Shuleni tulivyokuwa tunafunzwa, tulikuwa tunafunzwa hivi, na mimi nimeamua jamani, nije niwaambieni, niwafunze na nyinyi mjue. Mnajua kabisa mimi shahada zangu nilizopata huko nilivyoenda kujifunza. Unaona bwana? Mimi nataka niwafunze nyinyi kama nilivyofunzwa mimi. Maana nyinyi mnajua mimi nimechukua digrii zangu huko na mimi ili niwafunze nyinyi. Sisi shuleni tulivyofunzwa na mimi mwache tena afanye vizuri sije akajiumiza. Sisi tulivyofunzwa shuleni na nyinyi mimi nimeamua niwafunze hivyo hivyo. Maana sisi tulivyofunzwa shuleni, ukifika kabisa ukitaka uwe rais uwe makao makuu uko ufike, unaanza oh, unaona? Mimi nilivyofunzwa kule na nyinyi nataka niwafunze hivyo hivyo. Maana sisi tulivyofunzwa kule na mimi nyinyi nikiwafunzeni mtaelewa hivyo hivyo. Hii nilochora hii inaitwa O, inaitwa nini?
O.
Na ehe, hii inaitwa O. Afadhali umefika. Hii inaitwa nini? I. Inaitwaje?
O.
Inaitwaje?
I.
I. I. Hebu tia hapa kidogo. Tunasafisha koo, tunasafisha koo. Tunasafisha koo. Unajua mwalimu anapofunza lazima kidogo apate kidogo na yeye, sawa? Usimpige ticha wako. Huyu kidogo ntulie. Tulia tulie.
Ticha endelea bwana, kuna kunoga ya kula tu.
Unaona? I. Ukifika kwenye I unachofuata hapa ni U. Kwa hiyo hapa tunapata I U. Inaitwaje?
O I U.
O I U. Ehe, mimi ninapenda sana. Nyinyi sasa hivi mnaelekea mnaelewa. Na ninaamini nyinyi mtakuwa mawaziri, mtafika huko chuo kikuu wote nyinyi.
We.
Nyinyi wanafunzi mna akili.
Mwalimu. Hapo hapo. Mbona sisi mwalimu wetu, maana mimi nimesoma mpaka darasa la 3.
Ndio, ndio, ndio.
Sawa? Mwalimu wetu sisi hajatufunza hivi. Umeona? Hajatufunza hivi. Mwalimu wetu sisi alikuwa anaanza na A E I O. Umeona?
Aha, sikilizeni nikwambie.
Ticha kajua.
Nimegundua sasa mwalimu wenu kwa nini alikuwa anafanya hivi. Mwalimu wenu alikuwa anafanya hivi kwa sababu hapendi maendeleo yenu. Mwalimu wenu anapenda maendeleo yenu nyinyi. Wewe, acha kulambana hapo. Hebu tusome huku. U unamalizia U. Mwalimu wenu nyinyi hapendi maendeleo yenu na ndio maana alikuwa anakufunzeni. Alikuwa anakufunzaje?
A E I O.
Unaona? Mwalimu wenu hapendi maendeleo yenu. Mimi ninaamini nyinyi mtafika chuo kikuu. Kwanza wazee wa zamani walikuwa wanapenda mila. Ona, sisi shuleni wametufunza tuvae hivi. Shuleni wametufunza tuvae hivi. Hivi unachukua, unatupa. Lazima unakuwa hivi. Unakuwa smart. Hapa ukipita popote pale lazima uonekane.
Mwalimu rudi kwanza. Tulia kwanza mwalimu. Hata kama wewe mwalimu, mimi bwana naona kama hii shule mimi haitanifaa. Au vipi? Mwana mwanangu unapokuja hapa siku nyingine mimi ukinikuta usifunze masomo yako, mimi nakuwa sikusomi. Umeelewa? Ngoja mimi nisepe mwanangu, mbona unaniharibia siku?
Ondoka. Unapoondoka wewe si kama wenzako wanaondoka. Jamani. Jamani, nisikilizeni ninavyokuambieni. Jamani, tusome kwa faida yetu. Wazee wa zamani kwa sababu walikuwa wanapenda sana mambo ya kizamani. Walikuwa wanavaa hadi hapa.
Wewe tunakufundisha shule, mwalimu anafundisha
Ndo nilikuwa nafunza hivi. Kidigitali, tunaenda kidigitali. Wote tuseme Wote tuseme Tunapoanza kusoma tunaanza O I U E A.
kidigitali. Kidigitali.
Sawa?
O.
Jua kisasa, na ndio maana nyinyi nataka muwe watu wa kisasa. Si unaona bwana, wazee wa zamani walikuwa wanavaa hadi humu, lakini siku hizi inabidi uvae hivi. Hebu niangalieni mwalimu wenu, nimependeza sijapendeza?
Nakubali wewe tu teacher.
Tony KK, Peka Semwando, Faza. Ni usemi wa siku nyingi mama. Ni usemi wa siku nyingi mama.
Geuka tena.
Nimependeza sijapendeza?
Tulia sasa nikuge.
Umependeza.
Umependeza.
Wanafunzi nadhani tunavunjiana heshima. Salama. Hawa vijana ngoja niwaelekeze. Usizani kama nakuupuuza. Hawa wanafunzi sasa tunavunjiana heshima. Mimi ninawafunzeni hapo, napoteza muda wangu bure, nyinyi mnaniguza makalio. Haya. Mimi fimbo na hata makalio ya wafunzi.
Tulieni niwafunze, tulieni niwafunze.
Ndio hivyo hivyo huyu.
Basi sasa nini? Subiri basi niwafunze.
Nani ndo alokuza makalio?
Sasa basi kwa taarifa yenu, mimi
Wewe tulia. Wewe hawakuza makalio nani?
Si huyo.
Wewe una uhakika?
Usio na uhakika wani sipaoneni hapa mimi natokea kule.
Acha hizo. Twende baba.
ikoje? Umesikia? Acha kupokea simu kwanza bana, tufunzane hapa.
Hizo ndio dharau.
Subiri sasa. Ikoje? Enzi zile, kwa sababu watu wanatudanganya tu, lakini mimi mwenzenu nimesoma mwanzo mwisho. Umeelewa? Walimu kule walikuwa wanawafunza,
Subiri kidogo, subiri kidogo.
walikuwa wanawafunza kutoka A hadi Z, walikuwa wanawadanganya. Kufunza unasikia unatoka Z hadi A. Sasa wale utasikia A B C D, hamna, unaanzia na Z. Tena ukitaka kufanyia ubishi, kama unataka uwe na akili nzuri, anzia Z hadi A, uone kama kuna ugumu au hakuna ugumu. Ndio kunakuwa na ugumu. Umeelewa? Ndio maana rais yule pale amefunzwa vigumu, ndio maana amekuwa rais. Umeelewa? Yaani ndio hivyo sasa. Tuache kwanza nani? Wewe usitafune kova, niache mimi kwanza nitafune kova. Useme picha hapo kuna mrefu kwanza. Kwa sasa unafanya unabishi na mimi? Sasa moja jumlisha moja ngapi?
Wewe 11.
Ehe, huyu sasa ndo. Kumbe wewe una akili. Moja jumlisha moja 11.
Natupotosha ile shule. Pale kuna shule rafiki yangu nzuri inaelimisha.
Kwini, au nidanganyi shoga